Bonjour à tous et à toutes. Siko nawasikia. Bonjour. Comment ça va? Ça va bien, merci. Mseme tena, ça va bien, merci. Excellence, Monsieur le vice-gouverneur de la province du Sud-Kivu, Madame la maire de la ville à l'intérim, distingués invités, chers jeunes et chers enfants, encore une fois, bonjour. Aujourd'hui, nous célébrons la Journée internationale de la paix. Lakini kwetu sisi hapa Sud Kivu, amani sio neno la mbali. Amani ni wao wetu. Amani ndio tunahitaji kila siku. Beaucoup d'entre nous sont nés dans la guerre. Wengi wetu tumekomalia kwenye vita. Lakini leo tunasema kwa sauti kubwa, shie njo tutamaliza hii vita. Shie njo tutarudisha amani mu province yetu ya Sud Kivu. Amani ni mtoto kwenda shuleni bila hofu. Amani ni kijana anajenga na kuota ndoto njema. Bila amani hakuna ndoto. Bila amani hakuna maendeleo. Amani ndio kitabu la kwanza, darasa la kwanza. Le geste que nous faisons aujourd'hui est un geste symbolique, un geste de paix. Chers jeunes, chers enfants, amani ni jukumu letu. La paix est un choix quotidien. Na uchaguzi yetu ya iko mikononi mwetu. Vous comprendre? Alors aujourd'hui, nous nous levons pour la paix. Aujourd'hui, nous disons non à tout type de conflit dans notre province du Sud-Kivu. Mushimame. Shie wote tuseme tunataka amani, tulalamike, tunataka
Tulalamike.
tulalamike. Sisikie kitu.
Hamjambo kwa wote. Hamjambo kwa wote. Wakuu viongozi, hamjambo. Jambo Excellence.
Jambo.
Sie hii mkutano tuko hapa mbele yenu shibote. Tunasema kwanza amani iwe pia nasi sisi wote. Amani iwe nasi. Tunayua bila amani hakuna kitu. Sisemi museme. Tunayua wakati wa vita hapa kwetu hatukukuwa na ni gari, ni moto, ni kinga. Mtu akatoka Kalunja kwenda Katanga kwa mguu. Kutoka Uvira juu afike Fizi ilikuwa ni kulala manjia maeskali. Yote ilikuwa provoke na nini? Juu ya kukosa amani. Kutoka hapa kwenda Kalunja hawezi enda 18h. Juu kitoka hapa kwenda Kalunja 18h unahatarisha maisha. Babandi balikuwa mingi, babunduki basoda balikuwa mingi, lakini ba humanitaire baliendelea kukaa na kuerefusha kidogo kidogo kulomba amani mpaka sai kwa hii niveau tushakuwa amo, tunaona amani inaanza kuya inaendelea. Kwa sasa tunaomba, tunataka amani iwe. Bila amani hakuna maendeleo, bila amani hatuwezi lolote. Hata tusome saa hii, na kama hakuna amani masomo yetu ni bure, itaishia munjia. Ambaye tunaomba amani na amani ya kudumu. Watoto amani, mshimame tuseme amani.
International ya amani. Wangapi wanapenda amani? Watu yote wanapenda amani. Mshushe mikono, asante, mjipigie mikono. Ni bora kupenda amani. Pasipo amani hakuna maendeleo. Pasipo amani watoto wengi wanauliwa. Pasipo amani watoto wengi wanabaki mayatima bila bazazi. Pasipo amani watoto wengi wanakuwa wa maibobo. Ndio kwa maana mimi kama mwakilishi waliwali Jean-Jacques Purusi ambaye amenituma kama makamu wake, naanza kwanza kushukuru shirika la vijana wa province yetu ya Sud Kivu ambao waliwaza siku ya leo waje huku à l'intérieur ya province kukaa na kuchangia na kupartager na watoto wadogo kwa ajili ya kuwapatia matumaini ya kwamba kwa vyovyote vile amani ni lazima tuipate. Muwapigie mikono, muwapigie tena mikono jamani. Vijana waliwakumbuka juu wanajua kesho mwenje mtatugombola, kesho mwenje mtabeba Kongo. Kati yenu kutakuwa wa maire de la ville, kati yenu kutakuwa wa prefet, kati yenu kutakuwa wabunge, kati yenu kutakuwa wa gouverneur, wa vice gouverneur, wa ministre, kati yenu kutakuwa pia maraisi. Na ndio maana walisema ya kwamba wanapenda wabaki na watoto wasiojiweza, watoto yatima, ili wasaidiane nao kama vijana, kuambia kwamba malgré matatizo, malgré maproblème, tunaweza kuchangia na nyinyi. Na ndio maana mimi kama mwakilishi waliwali na liwali makamu nilisema ya kwamba nikuye hapa ili niambie watoto wetu wa Sud Kivu ya kwamba Rais Felix Tshisekedi Tshilombo, mnamjua rais? Jina yake nani? Felix Tshisekedi Tshilombo. Turepete pamoja, Felix Tshisekedi Tshilombo njo rais wetu wa Kongo. Anasema ya kwamba kwa vyovyote vile ni lazima apatie wakongomani amani, ni lazima watoto waishi na amani, na iko napiganisha usiku na mchana. Mumpigie Rais Felix Tshisekedi mikono. Na sisi kama wawakilishi wake tuko nafanya vyote viwezekanavyo ili amani ya kudumu na ya kweli ikuwe faida kwenu nyinyi watoto. Hatutaki ile mambo ya vita ambapo wakati tulikimbia vita, mkienda mulake kukimbia, mkienda barabarani watoto wengi wanapotea, wazazi wanachoka, kuna wenye wanakufa njiani, watoto wanabakia wajua wataenda wapi. Tunapashwa garantir avenir yenu, na anafurahia vijana kabisa kuwajongelea, isiwe tu hapa na isiwe ya mara ya mwisho. Mama, hata mkirudia ifo mkwe nauliza hawa vijana wanaendelea namna gani, na kukikuwa pia maprojet mnatuambia tusaidizane ili tuwapatie tumaini, tuwajaze tumaini ya kwamba Kongo ambayo ni nchi yao ni nchi ya asali na maziwa na ni nchi nzuri. Haiko hivyo? Haiko hivyo? Kwa hiyo Ninasema aksanti kwa kupata nafasi. Nimeona watoto mbalimbali ambao wametoka mukartie mbalimbali za Baraka. Hapa kuna kwa watoto wa majengo. Watoto wa majengo watie mikono juu. Muko ba saba. Batoto ba Aibaz. Aibaz, beba litokea Aibaz. Bapandishe vidole. Beba anaishi mukartie Aibaz. Okay. Watoto wenyewe walitoka Mukangi. Kuko watoto wa Mukangi hapa? Wapandishe vidole. Eh? Ah, hapo mawili tu. Ah, okay. Njoo wale wote. Oh, asante. Kule njoo nyumbani kabisa. Asante sana. Watoto wenyewe wanatoka Mwemezi. Ba Mwemezi. Okay. Benye banatoka mukartie Malala, batoto kutoka mukartie. Hey. Maison Mère. Asante sana, mujipigie mikono. Vitu ambavyo vijana watawapatia muvipokee na moyo wa furaha. Na sasa mutavipokea, mutaenda kuonesha wazazi, munawaambia ya kwamba walitupatia hii musase ya partage na kutuambia kwamba tusiache njia ya masomo juu kesho na sisi tutakuwa wakubwa, tutaongoza nchi, tutaongoza vile, tutaongoza pia tarafa la Fizi. Haiko hivyo? Na msisahau kuombea vijana ambao wako nafanya nguvu, wanalomba huku na huku kusudi wakuye wawasaidie. Mwe wote nawaza mnasoma, si mnasoma mwe wote? Msiache njia ya masomo. Hakuna maisha mengine tofauti na masomo. Unaposoma utasaidia nchi, na utakaposaidia nchi utasaidia pia tarafa lako na vile yako. Basi sina mengi ya kusema, ninafurahi tena na kushukuru kwa mara nyingine kuona Conseil Provincial la Jeunesse ilinishirikisha kwa siku ya leo, kuona ya kwamba wamekusanisha watoto wengi. Ninafikiria kwamba kila mtoto atatoka na kiti na kila mtoto atatoka hapa na kicheko. Haiko hivyo? Juu anasema waliwaletea pia ji na mkate ambao mtachangia nabo kusudi ieleweke ya kwamba pale ambapo pana vita kunakuwa pia mwangaza ya amani, na mwangaza ile ya amani ni lazima izidie giza ya vita. Haiko hivyo? Kwa neno hilo namalizia hapo nikitangaza rasmi ya mwanzo wa mkutano wa kusherekea siku ya amani ulimwenguni na siku ya amani ambayo tunasherekea hapa kwetu jijini Baraka. Kwa wote nasema aksanti na Mungu awabariki.